Bwana, msanii kutokea nyumbani Tanzania maarufu kama Phina ametangaza collaboration yake bana na msanii kutokea 254, namzungumzia Willy Paul, Willy Pozze. Sasa kupitia mitandao ya kijamii, of course kutokea pale IG, ameposti baadhi ya picha ambazo zimeonyesha kwamba bana kuna ujio wa ngoma hiyo ambayo inatarajiwa kudondoka hivi karibuni. Sasa mashabiki wamejaa kwenye comment bana kwenye page yake Phina waki blame na kuweza kusema kwamba mbona kama amesaliti Bongo huyu, Kristo, inakuwaje anafanya collaboration na mtu ambaye alishawahi kutudharau kibe way back, as you know kwamba kwenye tamasha la Friday ilikuwa hivyo. Sasa Willy Paul amekuja kujibu kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba anawapenda sana Wabongo, yeye hana noma nao kabisa, jambo ambalo Wabongo wameendelea kulikataa kinoma. Sasa Phina amekuja kuandika kupitia Insta story yake kwamba akimwombea msamaha Willy Paul kuhusiana na issue ambayo imeweza kutokea mara baada ya baadhi ya mashabiki kuonesha kuwa hawako tayari kabisa kuipokea kolabo yake Phina na star kutokea pale 254, namzungumzia Willy Paul, kutokana na tukio ambalo lilifanya mwaka jana kwa msanii wa Wasafi Diamond Platnumz bana na Rayvanny nchini Kenya, au sio bana, kwenye tamasha la Furaha Festival. Phina ameandika hivi: "My dear fans and family, you were and still my love and strong support from the start. I love you dash." Sasa najua kuna matukio yametokea hapo nyuma ambayo yametia hasira, yametugawanya kwa kiasi chake, understanding your frustration, ila sisi wa Kenya ni kama ndugu waliotufuata kwenye familia, yaani ni lazima tuzinguane tu kwenye mambo mengi, ila katika haya yote naomba tukumbushane vitu vichache. Let us not lose focus on what united us, focus on the music. Tusilimit music kwa sababu muziki hauna mipaka, uzalendo na sio utimu. Mimi ni msanii na sio muumini sana with teams. Msilazimishe kuchagua upande cause I will always choose music kwa sababu hata nyinyi mmenijua mimi kupitia muziki. Muziki knows no team, no limit, no boundaries. And finally have leave my nyash out of this please. It has suffered enough. All love, all love for my East African fans and home.